Huyu mwanamke atakuwa anafanya hivyo ili kuweza kunikomesha nisinywe pombe, ama kweli anatakiwa aende mjini? Maanake mimi nikitizama huyu mwanamke hana dalili zozote za kwenda mjini. Usikute hii ni jambo tu wamelipanga huko la kuweza kuja kunifanya mimi nikawa kama mjinga nisiweze kuendelea na starehe zangu, na mimi nikakaa hapa namsikiliza huyu mwanamke. Huyu mwanamke hata mara moja hajawahi kwenda mjini. Anawezaje kwenda mjini kwa sasa? Hapana, hapa kuna kitu kitakuwa kiko sawa. Na mimi Faridi nimebeba ujinga wao nikakubaliana na wao, na mimi nikakaa nyumbani eti nachunga mwanamke asiondoke. Ah, pombe ni muhimu kuliko kuchunga mwanamke.
Hivi nikuulize wewe, nikuulize wewe, kiguu na njia, kazi kunitangaza kila sehemu, mama yangu wa kambo ananitesa, anakutesa. Wewe ni mtoto mdogo, wewe Kidoti ni mtoto mdogo, ni mtoto ambaye sasa hivi unafungwa Pampers ama unafungwa nepi, sasa tuseme hivyo. Huwezi kwenda kutafuta sehemu ya kwenda kuishi, huwezi kuolewa, upo tu hapa umeng'ang'ania, umeganda tu hapa, huna kazi yoyote ya msingi, una kazi ya kukaa hapa na kunipigia kelele, mama yangu mkambo ananitesa. Nawezaje kumtesa mtu mzima? Pumbavu!
Mama, hakuna mahali popote ambapo mimi nimekutangaza, lakini umezidi kunisema. Kosa langu ni lipi mama? Sio kwamba mimi nimekataa kuolewa. Hakuna mwanaume yeyote ambaye anataka kuanzisha familia na mimi kwa sasa. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Itakapofika na akanipenda, mimi nitakuwa tayari, lakini pia haupaswi kuweza kunilazimisha kila wakati. Makosa yangu ni yapi mama? Nimekuwa nikikusaidia kazi nyingi za hapa nyumbani, lakini pia bado huoni hilo.
Hivi unafikiri utasema kitu mimi nisiambiwe? Mandaua nisiambiwe eti kwamba huyu mtoto wako anasema hivi na vile. Sikiliza nikwambia wewe, msichana mdogo mjinga, abunuwasi, mimi nakufundisha namna gani ya kuweza kuishi, nakufundisha maisha namna gani utakavyokwenda, hata kama huyo mwanaume gani anaweza kumuoa mwanamke ambaye amekaa amelegea, hawezi kufanya chochote. Mwanaume anahitaji matunzo, na wewe huwezi hata kumtunza mwanaume. Hata ningekuwa ni mimi, nawezaje kuoa vitu vya ajabu?
Sasa huyu aliyesema yeye ndo atakuwa ni mbea na mdomo wake utakuwa ni mrefu, kwa sababu mama, mimi sina nia mbaya. Unavyoniona hivi mama yangu, ni kwamba mimi nakupa heshima zote, kila unachosema nafanya, lakini sijui kwa nini mamangu unanipiga vita kila wakati, eh? Yaani unayempenda tu ni ule mtoto mmoja wa kiume, lakini sisi wengine, mimi na kaka Miki, yani ni kama vile watoto wako sijui wa wapi, eh? Mama, sisi tunakuheshimu, hatuna muda wote wa kukuvunjia wewe heshima, kwa sababu tunajua wewe ni mama yetu.
Hebu wacha kunipigia kelele, nenda kapike chakula cha usiku huko. Unanipa heshima, heshima za kazi gani? Heshima ziliwahi kufanya kazi gani? Heshima ziliwahi kumnunulia nani kitu chochote? Sikiliza nikwambia wewe Kidoti, Kidoti tena na huyo kaka yako jambazi mwingine, mimi siwajui. Mmeshakuwa watu wazima, nendeni mkatafute mahali pa kukaa. Mimi na mtoto wangu tunataka tukae tufurahi, lakini nyinyi mmekuwa ni kama vile kero katika maisha yangu.
Huku ndani hamna mtu anaweza kukaa tena kwa uvumilivu. Yaani mtu anaingia katika chumba cha mtu hivyo tu. Jamani, nimetoka huko, nimetoka kwenda kusomewa risala, na sasa hivi mama unakuja katika chumba changu nini sasa na wewe?
Hivi we mtoto, mbona unataka kunitoa roho? Mbona unataka kila wakati mimi nikae yani na kuwaza tu? Riani, una tabia gani mwanangu? Baba yako alikuwa anaongea na wewe, lakini bado unamuonyesha dharau. Hivi unafikiri yule mzee akishafanya maamuzi yake na kukufukuza hapa, ni nani mwingine anaweza kukusaidia? Hata huyo kaka yako Robert unatakiwa utambue hataweza kukusaidia. Jamani, nikwambie mara ngapi we mtoto? Kwa nini unaniweka roho juu? Kwa nini unanifanya mama yako yani mpaka vile nachanganyikiwa?
Umetaka kuchanganyikiwa mwenyewe mama. Umeshamwambia yule mzee ukweli? Umemwambia kwamba mimi nina baba na baba yangu ni mwenda wazimu, baba yangu mwenyewe hanitaki. Umemweleza ukweli mama? Najua unachowaza wewe ni kwamba ukifukuzwa ni nini ambacho kitakachotokea katika maisha yako. Do you think mimi najali? Mama, mimi sijali chochote katika hii level niliyofikia. Kwanza nimewachoka wote, nimewachoka wote. Unatakiwa ulielewe hilo, na mimi ndiyo mwenye maamuzi ya maisha yangu.
Tena isije ikatokea ukamwambia baba yako kwamba umemuona yule mwizi. Yule baba yako ni kibaka mzoefu, na kwa taarifa yako, kama unafikiri pale ulipata baba, yule ni takataka, tena inabidi hata achomwe.
Na aungue tuone tu majivu yake. Hivi wewe Riani, wewe ni mtoto wa nani wewe usiyesikia? Wewe ni mtoto wa nani usiyesikia? Hayo mapombe yatakupeleka wapi? Ukifukuzwa, hata mimi mama yako pia nitajiweka mbali na wewe. Siko tayari kwenda kuishi barabarani.
Unajua mama, tatizo lako wewe ni mbinafsi, tena mbinafsi kweli kweli. Naanza kuamini maneno ya kila mtu anayesema mamako ana roho mbaya. Unachoogopa ni nini eh? Wakati unabeba hiyo mimba ulikuwa hujui kwamba unazaa na mtu ambaye ni mwizi kichaa? Kwa nini ulienda kunitafutia baba kichaa? Kwa nini ukunitafutia baba ambaye mwenye akili timamu? Robert ukampatia baba ambaye mwenye pesa na akili timamu, mimi ukaniletea yule Tafran, ndo uliona awe baba yangu. Na kuchukia hata wewe mwenyewe.
Yaani ungekuwa sio mtoto wangu, ungekuwa sio mtoto wangu. Nasema tena kitu ambacho ningekufanya usingeamini katika maisha yako, usingeamini hata kidogo.
Ana, nataka kesho ujiandae, uvae vizuri kweli. Nataka nikupeleke nyumbani, sio kama ulivyoiona nyumba yetu ile kipindi ambacho ulipokuja. Kwa sasa hivi nataka nikupeleke kama mpenzi wangu, kama mtu ambaye ninayempenda katika maisha yangu, mwanamke wa ndoto zangu, mwanamke ambaye katika maisha yangu nimekuwa kila wakati nikitamani nianze safari yangu ya maisha mimi pamoja na yeye. Ana, hakuna mwingine ambaye atakaye kuwa mzuri kwangu zaidi ya kwako wewe. Ni wakati sasa familia yangu ikutambue rasmi kama mpenzi wangu.
But unadhani kwamba mama yako atanikubali wakati huu? Unadhani atahitaji kweli kuniona? Unajua bado ana ile picha kwamba mimi ni mfanyakazi wake wa ndani, ananiona kama ni mtu nisiyefaa. Robert, siko tayari wewe uweze kukosana na familia yako kwa sababu yangu. Siko tayari kuona wewe unavunjiwa heshima mbele yangu kwa sababu ni mwanaume ninayekupenda katika maisha yangu. Na mimi na wewe ndio tunajua uhalisia wa haya mambo. Ni kweli kama usingenitoa pale kwenu, labda leo hii ningekuwa sikusoma.
Ana, nadhani bado hujanijua vizuri mpenzi wangu. Ninachotaka ni familia yangu ijue kwamba wewe kwa sasa hivi ni mchumba wangu halali na sio vinginevyo. Mama yangu akukubali ama akukatae, bado utabaki kuwa mchumba wangu na ni mke wangu mtarajiwa. Hakuna kitu chochote atakachokibadilisha, kwa sababu hata yeye alipokuwa anaolewa na baba, nadhani kuna watu ambao walikuwa wanakataa, lakini aliolewa. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote wa kuweza kunipangia mimi maisha yangu yoyote. Mimi ni mtu mzima, nina maamuzi yangu, na mimi ninajua ni kitu gani ninachokitaka katika maisha yangu.
Robert mpenzi wangu, sijasema hivyo kwa ubaya. Nilikuwa nasema tu kwa sababu namjua mama yako. Nisije nikafika pale na kunitukana, nikajisikia vibaya. Na pia asianze kukugombeza wewe mbele yangu. Sitojisikia vizuri kwa kweli. Unajua ni kwa namna gani ninavyokupenda eh? Na siwezi kumuona mtu akiwa anakukosea adabu kwa sababu wewe ni mwanaume muhimu sana katika maisha yangu. Ni mwanaume ambaye nakupenda sana.
Usijali kuhusiana na hilo. Hakuna mtu yoyote ambaye atanikosea adabu wala kukukosea adabu wewe.
Unapiga nini kelele na huyo mwenda wazimu mwanao eh? Watu msiojua kulinda amani ya familia. Kila wakati nyinyi ni kupiga kelele, kila wakati ni nyinyi tu eh? Eti wifi wifi cha kufura. Unajua mimi ningekuwepo ni mtu mbaya, sasa hivi ungekuwa wewe na huyo mtoto wako mko huko nje, wala huku ndani nisingewataka. Lakini nataka muendelee kukaa huku ndani ili niendelee kuona namna gani mtakavyoumia. Na huyu mtoto wako asiyeelewa, mlevi kupindukia.
Unajua sikushangai wewe kuchongoa mdomo. Unaweza kuuchongoa vile unavyotaka, ni kwa sababu hauna mtoto. Sikiliza nikwambie Latifa, mimi sina nguvu za kuweza kupigana vita na wewe, sina nguvu hata kidogo. Unafikiri mimi nimependa kwamba Riani anywe pombe? Utakuja kupata watoto wako na wewe utashindwa kuwa control kama mimi ninavyoshindwa. Ndipo utakapoelewa hata mimi pia huwa najitahidi kuweza kuwalinda na kuwajali hao watoto. Nadhani umenielewa.
Kama ungemfundisha vizuri, sidhani kama angekuwa na tambo hizo alizokuwa nazo. We mwenyewe sia una roho mbaya. Huyo mtoto wako atajifunza nini kwako? Unatakiwa ujue namna gani ya kuwapenda watu, kuwathamini watu na kuwafunza watu namna gani ya kuishi kwa upendo.
Hivyo ndivyo mambo kwako yatakavyoenda vizuri. Lakini ukileta jeuri yako utakuta kiberiti kimejaa njiti, na safari hii jino kwa jino. Sitokuonea huruma. Lakini kukufukuza sitokufukuza.
Tafadhali, mimi nimechoka sana hata kupigizana kelele. Nguvu za kupiga kelele kwa kweli sasa hivi sina. Hebu niache mimi nikapumzike. Umenisikia vizuri? Latifa, unaweza kuamua na kufanya chochote unachokitaka, kwa sababu tumeshajua sote wewe ndo mwamba wa huku ndani. Wewe ni malkia, unatakiwa ubebwe na kuwekwa kichwani, wala hata mtu asikushushe. Umenielewa sasa? Sina nguvu za kupigana na malkia, wacha nikafanye mambo yangu mimi.
Unavyoongea kama vile mtu kweli mwenye mambo ya kufanya.
Bwana utajua mwenyewe, usiniumize akili.
Aise, sikiliza nikwambie, mambo yamechemka, mambo yamechemka. Yaani unajua ni nini? Yaani kale kamzee Karino kameniletea ubabe kishenzi. Sikiliza nikwambie mwamba, mimi naona kabisa ukielekea kufa huku gerezani, hakuna mtu yoyote ambaye anakuja kukutoa hapa. Kwa hiyo mimi naona ugeuze tu huku yawe makao yako, kwa sababu yule mzee amesema, yani ikitokea mtu yoyote hata amemtaja, anaweza kaiua familia yangu na mimi mwenyewe. Kuua familia yangu mimi sio tatizo, lakini kuniua mimi mwenyewe ni tatizo kubwa. Ngoja nikwambie mshikaji wangu, sikuwahi kuwaza hata siku moja kama kuna siku ambayo nitakuwa huku gerezani nikiwa sina msaada. Hawa wazee wawili hawa wamenichezea shere kishenzi, lakini tayari nimeshaliripoti hili, nimeshasema mimi hawawezi kunitishia kwa kitu chochote, kwa sababu hata hiyo familia yangu ilishanikataaga kitambo. Siko karibu na familia yangu, kwa hiyo hakuna kitu chochote atakachonitishia. Mimi nimeamua liwalo na liwe, kitakachotokea wacha na kitokee. Kwa hiyo mwamba, umeamua kumchoma na yule mzee Rino. Sasa mkija mkikutana huko gerezani, si unaona mambo yatakavyokuwa mpeke mpeke, namna mtakavyokuwa mnapelekeshana. Jamani wewe, kama naiona dunia namna ambavyo inavyoteketea, makubwa haya jamani. Mambo yanaenda kasi. Ndugu yangu, kuwa makini, wanaweza wakatuma mtu hata akakunyonga huku, akakunyonga mshikaji. Ni kubaya, ni kubaya. Umejiingiza sehemu mbaya mshikaji wangu. Hivi unafikiri katika hali niliyokuwa nayo mimi nawaza kitu chochote ama kuna kitu chochote kitakachoniumiza? Sikiliza nikwambie Miki, kwenye tatizo nililopo ni kubwa kuliko mimi kuogopa ama kuwaza kitu chochote. Miki, kiukweli tu mimi niseme, yani mimi hapa nilipo nimechoka, yani nimefika mwisho wa akili zangu mwenyewe. Niseme tu hivyo, nimechoka kupita maelezo. Na kuelewa mshikaji wangu, hii ngori uliopo mimi ningekwepo ningeozea gerezani. Bora hata wewe wale wazee wanakukimbia, mimi kila kitu kingenikimbia mpaka nzi.
Mama, lakini hiyo nafasi ambayo unataka kunipatia mimi niweze kujiunga hapa, ungempatia ule rafiki yangu. Nilishazungumza na baba kuhusiana na hili. Kiukweli ni mwanafunzi ambaye alikuwa anajituma sana, ni mtu ninayemjua vizuri. Mama amenisaidia mimi, unanijua namna gani ambavyo nilivyokuwa katika masomo niko nyuma, lakini ameweza kujitolea na kunifanya mimi mpaka nikaweza kufaulu vizuri. Mama, ni bidii zake. Kwa nini hutaki kumwamini mama yangu? Na kuomba mama, mpatie tu nafasi, mpe hata kujifunza, alafu baadaye aweze kujiunga.
Fina, kampuni yetu haituajiri watu kwa kuwaonea huruma mwanangu. Ni lazima tuweze kufanya kazi vizuri ili tuweze kupata more customers. Hatuji hapa kwa ajili ya kuoneana huruma. Eti kwa sababu huyo rafiki yako alipitia maisha magumu akawa anasoma kwa bidii, ukafikiri kwamba kuna nafasi ambayo tunaweza kumweka akafanya kazi hapa katika hii ofisi. Labda anaweza kuja kujitolea. Kama yuko tayari kuja kujitolea bila kupewa pesa, I'm okay with it. Mimi sina shida. Na umwambie kabisa kwamba hiyo ndio nafasi iliyopo.
Mama, mimi sisemi kwa sababu namwonea huruma. Mama, mimi namjua vizuri, ni mtu ambaye ana juhudi sana. Nakwambia mama, utafurahia kuweza kuwa naye katika hii kampuni, kwa sababu pia ni mtu ambaye anafanya utambuzi wa vitu vingi. Mama yangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako, naomba uweze kumwajiri rafiki yangu, ndiyo ajitolee, lakini pia muandalie nafasi mama, kama ulivyoandalia wengine pale atakapofanya vizuri. Na kuahidi mama yangu, utanikubali mimi, na pia katika kujitolea mpe hata pesa ya nauli na hela ya chakula.
Sasa wewe ndo unanipangia kutokana na yale yanayoendelea hapa ofisini. Mwanangu, hebu sikiliza nikwambie, Ukija kuwa na kampuni, kampuni haiendeshwi kwa kujaza marafiki zako katika kazi. Mimi na waajiri watu ambao naona kabisa wana uwezo wa kufanya kazi vizuri, lakini kama umesema rafiki yako hivyo, nitamfikiria, lakini siwezi kukuahidi chochote. Na kuhusiana na kumpa pesa, hiyo mimi mwenyewe ndo nitakayoamua niangalie nimpe shilingi ngapi, lakini sio kwa kunipangia mwanangu, hapana. Hivi nikuulize Mansuni, umeamua kunivua nguo? Umeamua kunivua nguo na hapa ni wapi? Umehamia wapi? Yaani unaniita mama yako kwa huyu jambazi? Hujui hata huyu mwanaume alikuwa anaishi na nani? Umeshaparamia na kukaa katika nyumba yake, yaani umekaa kama mwanamke uliyeolewa. Kwani mtoto wa nani wewe? Nani aliyekufunza adabu ya namna hiyo? Ni nani ambaye anafanyaga hivyo? Hivyo una akili timamu kweli? Una akili timamu? Mansuni, Mansuni, hebu kuwa na akili timamu. Kila wakati mama, umekuwa ukinipigia kelele bila kutambua kwamba mimi ni mtu mzima, nina maamuzi yangu na kutaka kile ninachokitaka mimi. Najua wewe hujawahi kumpenda Mangii, lakini Mangii ananipenda kwa dhati. Ni mwanaume ambaye ameweza kunisitiri na kunipatia kila kitu ninachokitaka. Ameniambia kwamba atanitunza na kweli anaendelea kunitunza. Mama, mimi nimeamua kuishi na Mangii kwa sababu Mangii pekee ndiye ambaye atakayenifikisha huko ninakotaka kuelekea. Mama, nataka uelewe hilo, sio kwamba nakukosea adabu. Kwa hiyo sasa unataka kuniambia kwamba umeolewa, si ndio? Alililili, mama yako niseme hivyo. Mansuni, umeondoka katika nyumba yangu na kuja kwa mwanaume. Sogea tukae. Unasema umeolewa. Sawa mwanangu, si umeamua kunivunja nguvu, si umeamua kuniaibisha, si umeamua maisha yako mwenyewe. Nimekuwa nikikupigia kelele, mama yako akiwa anakuonyesha njia ya kwenda ni kukupigia kelele. Sawa mwanangu, ishi na mwanaume unayemtaka, mpende sana kuliko hata unavyompenda mama yako. Mama, mimi sijasema hivyo, lakini mimi ninachosema ni kwamba mimi nampenda Mangii. Mama, naomba uelewe, ni maamuzi yangu binafsi, nimeamua kuishi na Mangii kwa sasa, kwa sababu ni mwanaume ambaye ananipa furaha, mwanaume ambaye hanipigii kelele, mwanaume ambaye hanioni kama nachanganyikiwa, mwanaume ambaye ananitunza, yaani ananitunza vizuri, mwanaume ambaye yuko karibu na mimi bila kujali kwamba mimi nina kichaa au sina kichaa. Mama, mimi nakutakia kila la heri katika maisha yako, nitakuja tu kukusalimia. Usije ukathubutu kunyanyua huo miguu yako na hayo makanyagio ukaja pale nyumbani. Kuanzia leo mimi sikutambui,